Kwa mara nyingine tena hii leo Bi Mary Deya, mkewe Kasisi Gilbert Deya, alijikuta kizimbani akitakiwa kujibu mashtaka ya wizi wa watoto mbele ya Jaji Grace Nzioka katika mahakama ya Kibera. Ni takriban miaka 6 hivi tangu kuvumbuliwa kwa visa vya kustaajabisha baada ya kina mama kudai kujaliwa kushika mimba, kwani juhudi zao za miaka mingi za kutafuta watoto zilikuwa zikiambulia patupu.
Oh! Come on, give him praise.
Lakini walidai nusura ya pekee ilitokana na Kasisi Gilbert Deya wa kanisa la Gilbert Deya Ministries kwa usaidizi wa mkewe Mary Deya waliohudumu kutoka hapa nchini na nchini Uingereza pia.
Oh God. That means, oh God,
Ni baada ya kina mama kudai kujifungua watoto baada ya wiki chache badala ya miezi 9 au kutunga mimba baada ya miaka mingi ya utasa, ndipo shauku ikajitokeza wazi kuhusu kuwepo uwezekano wa Deya na mkewe kuhusika kwa ulanguzi wa watoto.
that means 28 6 pregnant.
Madai yaliyopingwa vikali na Deya akisema anasingiziwa bure tu.
Yes, Archbishop. We are not trafficking babies. I'm above that. I am respected worldwide.
Isitoshe, Bi Mary Deya mwenyewe akatangaza hadharani kujaliwa watoto licha ya kufikisha umri wa kutozaa. Lakini katika ushuhuda ambao umekuwa ukitolewa mahakamani kwa miaka yote hii na kusikizwa na takriban majaji 7, madaktari walieleza mahakama kuwa baada ya uchunguzi wa kina, Bi Deya hakuonyesha dalili zozote za kujifungua licha ya kudai kufanya hivyo katika hospitali ya Kenyatta kwa wakati mmoja.
Mimi nilizaa hapa Kenya, nilizaa mtoto yangu.
Na leo hatimaye baada ya masaa takriban 3 hivi, Jaji Grace Nzioka akampata Bi Mary Deya na makosa matatu. Kosa la kwanza likiwa ni wizi wa watoto, la pili kumtunza mtoto aliyeibiwa na la tatu kuwadanganya maafisa wa sheria. Baada ya Bi Mary kujitetea na kuomba msamaha,
This particular witness, Sister Gatune, told the court that
kwa kila kosa amekabidhiwa kifungo cha miaka 3, lakini atahudumu kwa pamoja na kuzuiliwa kwa miaka 3. Awali Bi Deya alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 kwa mashtaka mengine. Mumewe Gilbert Deya angali Uingereza licha ya kuwepo agizo la kumrejesha nchini kujibu mashtaka ya wizi wa watoto.
Yes. Archbishop, there is a baby there. I can feel it.
Carol Nderi, KTN Leo.